Hongereni kwa ushindi wa leo 2-1 mbele ya Singida Black Stars. Ushindi huu wa leo una maana gani kwenu hasa zaidi kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi tatu tumezipata siku ya leo. Tulikuwa tunajua kabisa utakuwa mchezo wenye ushindani kwa sababu ya quality ya timu zote mbili. Sisi msimu huu tumecheza michezo mingi, lakini mechi ya Yanga na Singida Zanzibar ilikuwa mechi tough, kwa hiyo tukatarajia pia kupata mechi tough na imekuwa hivyo, lakini cha msingi ni pointi tatu. Kwa namna mechi zinavyochezwa back to back, hutakiwi kwanza kuangalia kuhusu performance ya timu. Cha kwanza unaangalia result. Tumepata matokeo mazuri, tumeyapata, tunarudi kuendelea kujipanga. Mechi ni back to back, back to back, hutakiwi kuangusha alama hapa. Kwa hiyo napongeza sana wachezaji wangu, napongeza technical staff. Inaweza kuonekana ilikuwa ni performance ambayo sio ile ambayo Yanga imezoea kucheza, lakini cha muhimu ni pointi tatu. Hiyo ndio kazi ya msingi ya Yanga sasa hivi, ni kuokota pointi tatu kwenye kila mchezo, tuzidi kujiimarisha kwenye mbio zetu kutetea ubingwa msimu huu.
Na pia game iliyopita mlishinda goli 4 amku goli lolote, mliconcede goli, na mechi ya leo mmeconcede goli moja. Kwa nini labda ina kwenye kuwania ubingwa unafikiri labda ni kitu sahihi ku concede goli?
Kitu mbio za ubingwa, kitu cha msingi ni pointi tatu, shehe wangu. Alafu sisi kama Yanga tuweki kipaumbele kwenye mafanikio binafsi ya mchezaji. Yaani kwa mfano sijui top scorer, sijui top assist, sijui clean sheet. Kipaumbele cha kwanza cha Yanga ni ubingwa. Tukishapata ubingwa ndio vipaumbele vingine individually vinafuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tukishinda 4-3, 5-2, ngapi ngapi, ili mradi Yanga imepata point tatu, ndio kipaumbele chetu. Hayo mengine sasa ndio Yanga tunachokifurahia sasa hivi. Yaani tunashinda kama hivi, kazi ya kuchambua inakuwa ya kwenu. Haya, kachambueni sasa. 2-1 mtachagua mwanzie wapi?
Wanasema uwanja wa KMC mnaupatia sana.
Tushafanya mazoezi sana hapa kwenye uwanja, kwa naamini wachezaji wameshazoea. Kuna namna ambavyo kipindi cha kwanza inakuwa ngumu kuimaintain Yanga hapa KMC, na tunaitumia hiyo kama faida. Wapinzani wakiingia hawajakaa sawa, tuna push kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tusaidia sisi kama Yanga.
Na pia imekuwa kama surprise kwa wachezaji walikuwa kwenye harusi, ndio leo umekuja na umecheza vizuri. Unafikiri labda ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwa wachezaji?
Kwenye harusi ni propaganda zenu tu, mmeamua kuzitengeneza basi. Ilikuwa ni propaganda zenu tu, kwa sababu ukiangalia siku ambayo wachezaji wamekwenda kwenye tukio la mahari, na mngejiuliza hilo jambo, wachezaji wengi wa Yanga karibia wote walishiriki kwenye tukio la mahari. Tukio la ndoa ambalo lilifanyika jana alikuwa Aziz Ki peke yake, hamna player hata mmoja wa Yanga alikuwa na Aziz kwenye tukio la ndoa. Maana yake ile siku ya mahari ilikuwa ni siku ya off, jana ilikuwa ni siku ya training, watu wamekwenda kufanya training. Aziz kamaliza ndoa yake mapema, kachukua gari kawai Avic Town kuendelea na mazoezi. Hakuna muda wa kupoteza, hakuna honeymoon ambayo ameitaka, kwa sababu ratiba alivyokuwa ameipanga kwenye jambo lake aliipanga mwezi wa pili, na nyinyi wote ni mashuhuda. Mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi wa ligi kusimama kwa sababu ya kupisha chani. Chani imeahirishwa, maana yake ligi inatakiwa iendelee, na yeye ameshajiandaa na kila kitu. Ndio maana yeye ameweza kusacrifice asifanye honeymoon yoyote, asiende kokote, afanye jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, aoe, mwezi mtukufu unakuja hapa, aoe, endelee na kazi. Ndio maana akamaliza kuoa, karudi kazini jana muda ule ule, leo imeisha, kaenda kambini jana Azizi na kanzu yake. Kafika na kanzu, kavua, kavaa nguo za mazoezi, kaendelea na mazoezi. Kwa kuna story yoyote. Kwa sisi tumewaangalia tukasema ni propaganda zenu, na watu walijiandaa kabisa leo kuja kummoko Azizi swala la ndoa na matokeo. Lakini Mwenyezi Mungu amesimama na yeye kajitoa, kapambana, tumepata matokeo mazuri, tunajiandaa na ukumbini sasa. Tunakwenda kula ubwabwa ukumbini, naelekea Kigoma inshallah.
Na pia Mzize na Dube wamezidi kufunga magoli. Kwa kweli unafikiri kwamba msimu huu
Ni jambo zuri kwetu sisi unapokuwa na washambuliaji wa mstari wa mbele wanafunga magoli kwenye kila mchezo. Lakini sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mjadala wa nani anatakiwa awe top scorer na asiwe top scorer. Wataamua wao. Ila sisi kama Yanga kinachofurahisha ni hayo magoli yanatugea faida ya pointi tatu. Basi, kwa hiyo hatuna shughuli nyingine. Tupate pointi tatu, timu isizidi kusogea juu, ndio kitu kinachofurahisha. Afunge Mzize, afunge Dube, afunge Baka, kwetu tunasema alhamdulillah.
Na baada ya mechi hizi sasa mnaondoka kusafiri kwenda
Kuhusu Prince Dube, neno langu ni ile lile, wala halijabadilika.
Tunaye mmoja kati ya washambuliaji bora Afrika Mashariki na Kati kwenye timu yetu. Anaitwa Prince Mpumelelo Dube. He's one of the best central striker hapa East and Central Africa. Hakuna kama Prince Dube. Lakini alivyokuja hapa na wapinzani wetu wanajua kabisa uimara na quality ya Prince Dube, wakaanza kumtengenezea propaganda, mizengo mbalimbali kuichezesha confidence yake. Na walifanikiwa nyakati fulani. Confidence ya Dube ilikuwa imedrop. Lakini ukishirikiana na wanayanga wenzangu tulipambana sana kuzungumza na Dube, kumsihi Dube confidence yake inaanza kukaa sawa, anaanza kufunga kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu na tutazidi kushikamana Dube kwa sababu tunaamini ni miongoni mwa silaha yetu muhimu kama Yanga msimu huu kwenye mbio za ubingwa.
Ali Kibabage ameonekana kuumia, anaendeleaje kwa
Taarifa yake bado sijaipata. Nasubiri tupate ripoti ya daktari, tutatoa taarifa kamili ya maendeleo.